Amani ya nchi yetu na utulivu ndiyo maendeleo yetu, na nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi. Bila amani hata humu ndani tusingekaa, bila utulivu hizi kamera zisingekuwepo, bila nchi kuwa na misingi ya amani pengine tusingekuwa tunazungumza. Sasa ni wajibu wetu kila mmoja, kila Mtanzania kuhakikisha tunalinda amani na utulivu. Lakini la pili, tuipende nchi yetu. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Kwa hiyo Watanzania watambue kwamba Tanzania hii hatuna ardhi nyingine. Mungu ametupa ardhi hii, mwenye wajibu wa kuilinda ardhi hii ni Mtanzania mwenyewe. Hakuna mgeni ataipenda nchi yetu au mwanaharakati ataipenda Tanzania tofauti na sisi Watanzania wenyewe. Hivyo kama chama tunaomba Watanzania na makundi yote tushikamane kuhakikisha upendo kwa taifa letu inakuwa ni kipaumbele chetu cha kwanza. Lakini katika majukwaa ya siasa ambayo yanahamasisha maandamano na vurugu, hasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mimi niseme maandamano huwa hayana faida. Maandamano mengi yamekuwa na hasara nyingi, yameleta vurugu nyingi ambazo wahanga ni watu wa kawaida. Huwezi kuona mtoto wa mwanasiasa yoyote au ndugu yake yoyote anapata shida katika vurugu za maandamano. Wanaopata shida ni watu wa kawaida na wengine ambao hawahusiki hata na mambo ya siasa. Sasa nitoe rai kwa wanasiasa, tuhubiri upendo, umoja, haki na mshikamano. Tusihubiri uvunjifu wa amani, kwa sababu amani inapotoweka vurugu ni kubwa. Kwa hiyo maandamano yenye viashiria vya uvunjifu wa amani tuyakatae, kama haya ambayo wenzetu wa Chadema wanataka kuyafanya. Na jambo lingine, nitoe wito kwamba vijana na Watanzania tuandamane kutafuta fedha, tuandamane kujenga uchumi, tuandamane kufanya biashara. Kama ni bodaboda, andamana kuendesha bodaboda. Kama ni mkulima, andamana kulima. Pata uchumi, peleka nyumbani, lea familia yako, wakufurahie baba kwamba tuna baba bora ambaye anatutunza vizuri. Lakini kufanya maandamano ambayo yataleta shida kwenye familia, yataleta shida kwenye taifa, maana yake hapa kuna Watanzania ambao hatuwatendei haki. Lakini maandamano yanapotokea ya uvunjifu wa amani, madhara yake kuja kuyarekebisha ni makubwa sana. Hivyo niwaombe sana na waandishi wa habari, ujumbe huu ufike kwamba tunahitaji Tanzania yenye utulivu, Tanzania yenye ujenzi wa hoja, Tanzania yenye umoja, yenye upendo, yenye mshikamano, ili shughuli ziweze kufanyika. Lakini mara zote nimekuwa nikisema na leo nitarudia tena kwamba wanaohamasisha fujo hata familia zao hazipo hapa, na wapo baadhi.